Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda wamefanya ziara katika mkoa wa Mtwara, halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Wakiwa mkoani Mtwara, waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya Mheshimiwa Haidari Sumri walitembelea halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Kwa jina mimi naitwa Ndile, ni diwani wa kata ya Mtonya, lakini ndiye mstahiki meya wa manispaa hii.
Wanawake oye!
Kuna taarifa ambayo tumeiandaa sisi manispaa, nadhani mko nayo, lakini baadaye mtapata muda wa kupitishwa kidogo na kuangalia mandhari ya manispaa, na naamini mtafurahia. Lakini ujio wenu sisi tunaamini mmekuja kwetu kujifunza, lakini na sisi tutajifunza kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi yapo mazuri ambayo mnayafanya, sisi hatuna, na sisi yapo mazuri ambayo tunafanya, nyinyi hamna. Kwa hiyo uwepo wenu sisi kwetu ni fursa pia. Kwanza tutapata fursa ya kujifunza yale ambayo mko nayo, lakini tunaamini mmeongeza idadi ya watu kuanzia jana. Naamini pato letu la halmashauri bado litaendelea.
Akitoa maneno ya utangulizi mbele ya mkurugenzi na wataalamu wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara, Mheshimiwa Sumri ameeleza kuwa lengo la ziara ya waheshimiwa madiwani na wataalamu ni kujifunza namna halmashauri hiyo inavyotekeleza suala la usafi wa mazingira, udhibiti wa taka ngumu pamoja na mbinu mbalimbali za ukusanyaji wa mapato ya ndani sambamba na vyanzo vipya vya mapato.
Kwa kweli kuwashukuru kwa mapokezi, lakini niseme tu kilichotuleta, tunataka kujifunza kuhusu mapato, lakini tunataka kujifunza kuhusu usafi. Na nikupongeze sana mstahiki meya, kwa nilivyoangalia jana naona kamji, sijaingia huko mitaani mitaani, niko hapa katikati, lakini naona kwa kweli ni pazuri. Nawapongeza sana.
Mheshimiwa Mstahiki Meya alieleza kuwa wameamua kufanya ziara katika halmashauri ya Mtwara Mikindani kwa kuwa wana mafanikio makubwa katika utekelezaji wa masuala ya usafi wa mazingira pamoja na ukusanyaji wa mapato. Wakiwa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, waheshimiwa madiwani waliweza kupata maelezo ya namna ambavyo halmashauri hiyo inavyotekeleza masuala ya usafi sambamba na ukusanyaji wa mapato.
Milioni 445 elfu kutoka katika vyanzo vya ndani. Hadi kufikia Juni 30, 2023, halmashauri imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 864 elfu 829 na 378 sawa na asilimia 71. Katika makusanyo hayo shilingi bilioni 5 bilioni 3 milioni 524 252 na 529 senti 98 ni mapato halisi, kwamba kuna mapato kufungiwa na mapato halisi. Na ikiwa vyanzo lindwa sasa ni milioni 340 milioni 776 853 na senti 2 ni mapato lindwa. Taarifa ya utekelezaji wa shughuli za usimamizi wa taka ngumu na usafishaji. Kitengo cha udhibiti wa taka ngumu na usafishaji kina jukumu la kuratibu shughuli zote za usafi, udhibiti wa taka ngumu na utunzaji wa mazingira katika mitaa yote katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Katika utekelezaji wa shughuli zake, kitengo cha udhibiti wa taka ngumu na usafishaji inashirikiana na idara zingine kama vile afya, ardhi, mipango ili kuhakikisha inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani katika utekelezaji wake majukumu ya usafi wa udhibiti wa taka ngumu imeingia mikataba ya kisheria na vibarua mbalimbali. Vibarua hawa wanafanya kazi mbalimbali za usafi wa mazingira na kutoa huduma mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ambayo yamegawanyika katika maeneo makuu manne kama inavyoonekana kwenye jedwali hapo chini. Jedwali la kwanza ni kikundi cha Mtwara Kuchere ambayo ina idadi wana vikundi 22 na wanafanya kazi ya kufyeka maeneo mbalimbali. Lakini kuna kikundi cha pili kinaitwa Usafi Kwanza, kina vikundi 33, pia wanafanya kazi za usafi masokoni na sehemu nyingine. Na kikundi cha tatu ni vibarua usafi maeneo mbalimbali ya halmashauri ambao wako 51. Na kikundi cha nne ni vibarua kuendesha mitambo na magari ya taka Hawana tu ataka kutoka kwenye madampo, kutoka kwenye maguba kupeleka dampo. Sisi tulifanikiwa kujenga dampo ambalo nafikiri tutaenda kulipitia na kuliona, lipo Mangamba, na tulipata kutoka fedha ya wahisani kutoka Benki ya Dunia ndio tujenge hilo dampo. Elimu ya usafi wa mazingira kwa wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani imeendelea kutolewa uelewa, hamasa kwa wananchi juu ya utunzaji wa mazingira na madhara ya mji wetu umeongezeka. Pamoja na mafanikio kunakuwa na changamoto. Pamoja na Simba kusajili sana, jana ametoka draw. Tabia uchomaji moto ovyo kuendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo kuzunguka dampo kuu la kisasa Magamba. Dampo kidogo liko nje kidogo ya mji. Kwa unakuta mkusanyiko wa majani, kwa watu wanaanza huwa wanachoma moto sana. Wizi wa carpet. Kuna carpet ambazo zimewekwa kwenye dampo kwa ajili kuzuia chini. Sasa zile watu wanazichukua kama sehemu ya kuwezekea nyumba zetu. Kwa hiyo inakuwa inasaidia. Mwamko mdogo kwa baadhi ya jamii juu ya utunzaji wa usimamizi na wa mazingira. Naomba kuwasilisha. Nashukuru sana kwa niaba.
Baada ya taarifa hiyo kuwasilishwa, waheshimiwa madiwani walipata wasaa wa kuuliza maswali.
Maswali yangu ni mawili tu. Nataka kwanza nifahamu kwanza kwenye ukusanyaji wenu wa mapato mnafanya kazi nzuri na mnafanya kazi kubwa. Sasa nitaka kwanza nielewe kwamba kwenye ule ukusanyaji wenu wa mapato zile posi mnazozitumia kwenye ukusanyaji wa mapato kwanza mnazo ngapi, ili tuweze kulinganisha na zile posi ambazo tunazitumia sisi tuweze kujifunza. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Meya, nitaka tujifunze kwenye upande wa usafi. Kwenye upande wa usafi nataka nifahamu mfumo wa mnavyolipa vile vikundi. Mara nyingi manispaa nyingi na halmashauri nyingi zinakuwa na vikundi vingi, lakini kwenye ule ulipaji unakuwa kidogo unasumbua. Ni kitu ambacho na sisi kama madiwani kwa kweli tukifahamu mifumo ile inaweza kutusaidia kuweza kukusanya, kuweza kuwalipa wale vikundi. Lakini nitaka nifahamu kwenye ule ukusanyaji wenu ambao mnakusanya hapa kwenye manispaa ya Mpanda, mnatumia zana gani au mnatumia usafiri gani, ama mna magari ama mnatumia nini, na kama mna magari ni magari mangapi, lakini pia mnatumia njia gani kuweza kudhibiti taka hapa manispaa ya Mtwara? Asante Mheshimiwa Meya.
Na swala la tunasisitiza swala la utenganishaji wa taka, taka ngumu, sisi tunazifanya katika maeneo yepi? Tunafanya kwenye chanzo au tunakwenda kufanya kule kwenye dampo letu la kisasa lililojengwa? Lakini cha pili niulize juu ya uondoshaji wa taka katika ngazi ya kaya, ngazi ya biashara, sisi tunaziondoa mara ngapi katika wiki? Lakini la tatu ni ningepata msaada tu angalau nijue, tumeambiwa inakusanywa milioni 16 kwa mwezi. Je, hiyo milioni 16 inayokusanywa ndio inatumika kwenye usafirishaji wa taka kupeleka kule? Au upande wa pili labda tujue bajeti nzima ya kitengo cha udhibiti wa taka ngumu ili kuweza kutekeleza hizo shughuli. Lakini kingine mwenzangu ameshauliza, nafikiri juu ya vitendea kazi vinavyotumika kwa ajili ya shughuli hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio niliomba na mimi nipate ufafanuzi.
Naomba kupata ufafanuzi kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, kwenye mapato yaliyokusanywa ukilinganisha na yale yaliyokisiwa kukusanya. Tumeona walikisia kukusanya bilioni 5.4 lakini wamekusanya bilioni 3.8. Kwa natamani kujifunza ni nini kilichangia kutokusanya 100% na wakakusanya 71%. Lakini suala la pili, kwa natamani kufahamu kwamba uzalishaji wa taka hapa manispaa ya Mtwara ukoje? Ni tani ngapi zinazalishwa kwa siku, labda kwa mwezi au kwa mwaka, ukilinganisha na uwezo wa kuzikusanya na kuweza kuzihifadhi kwenye dampo. Asante, naomba kuwasilisha.
Kwenda kwenye swala la makaburi. Hapa nimeona kuna makaburi, sijajua haya makaburi ni chanzo cha mapato aidha wanaofanya kazi kule makaburini ni hivi vikundi kazi na vinalipwa kwa pesa ipi?
Asante.
Usafishaji wa maeneo mbalimbali kama vile maeneo ya wazi. Naonekana hapa maeneo ya wazi yako 164 ambazo 14 tu ndio yameendelezwa na watu binafsi na taasisi za jamii. Sasa swali langu, Nilikuwa nataka kujua maeneo haya ambayo yameendelezwa na watu binafsi na taasisi za jamii, hali ya kuwa haya maeneo yanamilikiwa na serikali, hawa watu binafsi walioendeleza maeneo haya mnatumia kigezo gani kuwapatia?
Kwenye eneo hili la kubinafsisha shughuli za taka, mmefikia hatua gani? Kwamba tayari mmeshaanza au la? Kama mmeshaanza, nitaka kujua uwiano wa kule tulikotoka kwenye kukusanya sisi wenyewe na sasa ambapo inakusanya niseme nani, watu binafsi. Lakini pia kwenye eneo la usafi nitaka kujua nani mlizonazo, uwezo wa malori mlionayo kwa ajili ya kukusanyia taka.
Baada ya maswali hayo, wataalamu kutoka halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani walitoa ufafanuzi wa maswali mbalimbali ambayo yaliulizwa na wataalamu pamoja na madiwani kutoka halmashauri ya manispaa ya Mpanda.
Wazi, lakini kwenye taarifa amesikia maeneo haya wamepewa watu binafsi wanaendeleza. Sasa ametaka kujua ni vigezo gani vinatumika kuwapa watu hao haya maeneo kwa ajili ya kuendeleza. Ya, Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo ambavyo vinatumika ni vigezo vya kisheria. Sheria ya mipango miji namba 8 mwaka 2010 na 2007 na kanuni za mipango miji za mwaka 2018 zimetoa room, zimetoa nafasi kwa mwananchi yeyote, mtu binafsi, kikundi au taasisi kuomba eneo la wazi na kuliendeleza kwa kuingia mkataba maalum na mamlaka husika ya upangaji ambayo ni halmashauri. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatangaza maeneo yale, wananchi wanaomba, tunachakata yale.
Ya, kwa hapa manispaa ya Mtwara huwa tunapata hizo incidents kutoka hospitali yetu ya mkoa wa Ligula, na kila baada ya miezi miwili mitatu tunapata incidents kama hizo, na inapofikia hapo basi inakuwa ni jukumu la manispaa kwenda kuwastiri. Na kwa kawaida ikipita labda wiki mbili kama hawajatambulika, anaweza kama amefia odini au mtaani tu ameletwa. Ikifika wiki mbili ndugu hawajaweza kutambua au mwezi kama ile maiti haijaharibika, basi polisi huwa wanatoa certificate, wana certify, then maafisa afya wetu wanachukua hilo jukumu la kwenda kuwazika. Ya, kwa hiyo inakuwa ni jukumu la manispaa na gharama za manispaa. Naomba kuwasilisha.
Asante. Kuna swali
Baada ya maswali hayo na baada ya fafanuzi mbalimbali kutolewa, Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa niaba ya madiwani na wataalamu wote walioshiriki ziara hiyo walishukuru management ya halmashauri ya Mtwara Mikindani ambayo inaongozwa na Mstahiki Meya kwa mapokezi mazuri walioyaonyesha kwa madiwani na wataalamu wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Aidha, Mheshimiwa Sumri aliwakaribisha waheshimiwa madiwani walioshiriki kikao hicho pamoja na wataalamu kufanya ziara katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda kwa kuamini kwamba wakifika manispaa ya Mpanda hawatorudi kama walivyokuja. Yapo mambo mazuri ambayo wataweza kujifunza kutoka halmashauri ya manispaa ya Mpanda.